Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.
Ametoa wito huo huko Chuo cha Mafunzo ya Amali Vitongoji katika matayarisho ya kuelekea wiki ya elimu bila malipo visiwani Zanzibar. Amesema sanaa ni moja kati ya masomo ambayo yanahitajika kuendelezwa katika jamii, hivyo walimu ni vyema kuwaandaa wanafunzi katika maadili wakati wa kuwasilisha sanaa zao ili kuendeleza utamaduni uliopo visiwani Zanzibar.
Pia twende kwenye maadili ya Kizanzibari. Kwa hiyo watoto wetu ambapo tunawavalisha maleba yale ambayo yanaendana na sanaa husika, tusije tukavuka mipaka tukaenda katika nchi za magharibi, kwa sababu hapa tunapita tu, lakini sasa kuna mengine makubwa tunayategemea kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tujalie sana, na tunachokionyesha sanaa zetu sasa sie ni Uzanzibari, ukarimu, mila, desturi, silka. Kwa hiyo tufate yale yale maadili ya kwetu katika kuwakuza watoto wetu.
Afisa mdhamini Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mfamau Lali Mfamau ameitaka Wizara ya Elimu kuendeleza mashirikiano pamoja na Wizara ya Habari katika michezo ili kukuza na kuviendeleza vipaji vya wanafunzi viweze kuwasaidia hata baada ya kumaliza masomo yao.
Kwa sababu sisi ndio mwenye majukumu na mamlaka ya kusimamia masuala yote ya michezo. Na niombeni sana vijana, wanafunzi, walio kwenye kusoma kuna vitu viwili vitatu. Unatakiwa usome sana, unatakiwa ucheze sana, na unatakiwa upumzike sana. Hivi vitu vitatu hivi vinaenda sambamba. Sasa bahati mbaya au nzuri, miongoni mwetu tunakuwa tunakizidisha kimoja. Hivi vitu vikienda sambamba, hupati shida. Ukiwa darasani kila siku wewe utakuwa unapata matokeo mazuri. Ukiwa kwenye michezo, manake michezo sasa inakufanya akili yako muda wote iwe active.
Naye afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, Muhammad Nasr Salum ameiomba Wizara ya Habari kulitumia eneo la skuli ya elimu mjumuisho Pujini kujenga viwanja vya michezo na sanaa.
Sio kwenye ekari 7, lakini ile ardhi ni kubwa. Sasa hali ikiruhusu ya kujenga viwanja vya sanaa, anaomba muifanyie kipaumbele ile skuli ya inclusive kwa ajili ya wale watoto ambao watakuwa pale. Ni eneo moja zuri sana.
Akitoa neno la shukurani, afisa elimu mkoa wa Kusini Pemba Muhammad Shamte amesema iwapo wanafunzi wataandaliwa vizuri katika michezo huongeza ufaulu mzuri kwenye masomo yao. Hivyo ni vyema kwa walimu na wazazi kutumia muda vizuri wa kuwafundisha masomo yao na sanaa.
Sanaa haiwi. Uende ukapambane, ufundishe watoto vizuri, muda wautumie vizuri, wasome, waelewe, wapate A darasani na wapate A kwenye sanaa. Tunaweza tukalikuza taifa letu kupitia elimu.
Katika maandalizi hayo ya kuelekea kilele cha maadhimisho ya elimu bila malipo visiwani Zanzibar, sanaa mbalimbali zimewasilishwa zikiwemo ngonjera, ushairi, ngoma, maigizo, ambapo kilele chake kikitarajiwa kufanyika kisiwani Pemba.
Usiwe jiwe la teo, kwenda mbali lisirudi, tukazane hivi leo, kukomesha ufisadi.
Pwani Habari. Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.